Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa, sijui niseme au niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Na somo letu fupi lina kichwa kinachosema laana ya wachawi kupitia miungu yao.
Yes.
Laana ya wachawi kupitia miungu yao. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Kati ya vitu ambavyo hauvifahamu, mchawi hana uwezo wa kuwasiliana na Lucifer moja kwa moja ambaye ni shetani, lakini kupitia wasaidizi wake ambao ni miungu ndipo wanaweza kuwasiliana na Lucifer kupitia kafara zao
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
na sadaka mbalimbali wanazozitoa kwa miungu.
Amina. Amen. Yes.
Kupitia kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na mstari wa kwanza, ninaomba tusome.
Amen. Yes.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza, ninasoma kwa jina la Yesu. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Kulikuwa na mnyama anatokea baharini.
mwenye pembe 10 na vichwa 7,
Alikuwa na pembe 10 na vichwa vyake vilikuwa ni 7,
na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
na juu ya vichwa vyake ana vilemba 10,
na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
na juu ya vichwa vyake anayo majina ya makufuru.
Yes.
Sema amina ya radi.
Amen.
Mnyama huyu ana vichwa 7 na pembe 10.
Yes. Amen. Amen.
Juu ya pembe zake kuna vilemba 10 vikionesha utawala, ufalme, malikia.
Amen. Yes. Yes.
Na juu ya vichwa vyake vya huyu mnyama kuna majina ya makufuru.
Amen. Amen. Amina. Yes. Yes. Yes.
Vichwa 7.
Amen.
Mnyama huyu amechukua asili ya joka wa Ufunuo sura ile ya 12 na mstari wa 3, naomba tusome.
Amina. Yes.
Ufunuo sura ya 12 mstari wa 3, ninasoma kwa jina la Yesu. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10.
Ndiyo. Ndiyo. Joka huyu ana vichwa 7 na pembe ngapi?
10.
Sasa amemtengeneza mnyama,
Amen. Yes.
naye amempa pembe 10
Amen.
na amempa vichwa 7 kama alivyo navyo yeye, na juu ya vichwa vyake amebeba majina ya makufuru.
Amen. Yes. Yes. Amina.
Majina haya ni ya kina nani?
Yes.
Tuendelee pale 13 na mstari unaofuata.
Ufunuo sura ya 13 mstari wa 2. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
Alikuwa mfano wa chui, alikuwa na miguu kama ya dubu, na kinywa chake.
na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Endelea.
Yule joka akampa nguvu zake.
Nani huyo?
Umesoma nini? Yule nani?
Joka.
Joka.
Akampa nani?
Mnyama.
Nguvu Akampa nguvu zake.
zake. Yes.
Kwa mnyama nyoka, mtu wa kwanza kumuumba au kumtengeneza kwa ajili ya utendaji wake wa kazi ni mnyama.
Yes. Amen. Yes.
Mtu wa pili aliyemtengeneza nyoka ni nabii wa uongo.
Amen. Amina. Yes.
Huyu mnyama aliyotengenezwa, ukisoma pale chini unavyoendelea, unaona akampa nguvu zake, akampa na kiti chake, akampa na uwezo mwingi.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Yule mnyama.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Ili afanikishe kazi zake kama shetani alivyokusudia.
Amen. Amina.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Kufatana na mwezi wa saba.
Amen.
Hivi vichwa saba vina kazi kubwa sana ndani ya mwezi huu wa saba.
Yes. Amen.
Na hivi vichwa saba, juu ya vichwa kuna majina ya makufuru.
Amina.
Manake hivi vichwa, kibibilia unaposema kichwa, unazungumzia hekima.
Yes. Amen.
Unazungumzia maarifa.
Amen.
Unazungumzia ubunifu.
Amina.
Unazungumzia uongozi.
Hey.
Unazungumzia utawala.
Amina.
Unazungumzia mamlaka ya juu. Upeo wa juu.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Unazungumzia skills.
Yes.
Sema amina ya raha.
Amina.
Unapoitika taratibu unaloga ibada. Mnyama huyu
Hey.
anapewa majina ya makufuru.
Amen.
Manake vichwa saba ni kupambana na siku saba za wiki.
Amen.
Kuhakikisha ya kwamba anashusha madaraja ya majina ya watu na kuwapatia majina ya makufuru.
Yes. Amen. Yes.
Pembe 10 ni vita ya amri 10 za Mungu.
Yes. Amen.
Watu wale wazishikao amri za Mungu na kuzitenda wataitwa wakubwa kabisa katika ufalme wa Mungu.
Yes. Amen.
Manake wataenda kwenye ngazi za madaraja ya juu au cheo cha ukuu.
Amen.
Watu wale wanaozidharau amri za Mungu wasizifundishe wala kuzishika na kuzifanya, wataitwa wadogo kabisa katika ufalme wa Mungu.
Yes. Amen. Amina.
Sasa shetani anamvika mnyama huyu pembe 10.
Yes.
Kwa sababu katika maandiko matakatifu pembe ndizo zilizowatawaza wafalme ili washike cheo cha utawala au cheo cha ukuu na makuhani na manabii.
Amen. Amen. Amen.
Walitawazwa kwa kumiminiwa mafuta kupitia pembe.
Amen. Yes.
Na kutawazwa kwa viongozi hawa kulitokea kanisani.
Amen. Amina.
Ndio maana unaona mnyama huyu ameshika pembe 10 na ameshika siku 7 za wiki kupitia vile vichwa 7.
Yes. Amen. Amina.
Lakini majina aliyobeba sio majina ya heshima, sio majina ya hatima ya mafanikio.
Hey. Hapana. Hapana.
Ni majina ya makufuru. Na majina haya ni majina ya ukoo.
Yes. Amen.
Ndio maana unaona akampa kiti chake.
Amen.
Manake akampa nafasi katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Yes. Amen. Yes.
Manake kupita katika kabila ni ili kuweza kukamata vizazi kupitia mifumo ya ukabila.
Hey. Amen. Amina.
Kila kabila utalitambua kwa majina yao.
Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Na kila ukoo utaujua kwa majina ya miungu yao.
Amen.
Majina ya Kichaga ukisikia Olotu,
Hey.
ukasikia Mushi, ukasikia Masawe,
Hey.
sema amina ya raha.
Amen.
Haya majina ya kiukoo yote yanawakilisha Wachaga.
Yes. Amen.
Ukasikia Katabanzi, unajua hawa ni wa Haya.
Amen.
Ukasikia Andasile Mwarikwikwi, unajua hawa ni Wanyakyusa.
Amina. Yes.
Maukoo yanatambulikana kwa majina yao.
Amen.
Sema amina ya raha.
Amina.
Kwa sababu ndiyo mifumo ambayo shetani aliyopewa kutawala kupitia hiyo.
Yes. Amen.
Na kwa sababu hiyo basi, wachawi walioko ndani ya familia wanapata nguvu kupitia majina hayo.
Amen. Amina.
Kwa sababu majina ya makabila mengi yanawakilisha miungu yao.
Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Na shetani anapotaka kuiteka familia, kuteka ukoo, anapitia hiyo miungu.
Amen. Amen.
Anadhoofisha familia.
Amina.
Anadhoofisha familia.
Amen.
Anadhoofisha vizazi mpaka kizazi cha nne.
Yes.
Ruka juu, sema sio mimi. Sema mimi sintadhoofishwa kwa damu ya nani? Ni lazima unapookoka ujifunze kulikomboa jina la ukoo wako
Amen. Amina.
na kulikomboa jina lako.
Amen.
Mungu wetu alipomwita Ibrahimu, akajua majina ya Ibrahimu yanaendana na miungu ya baba yake.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Alianza kumbadilisha jina.
Amina.
Badala ya kuitwa Abraham akaitwa Ibrahim.
Amen.
Na Sarai akaitwa Sara.
Yes. Amina.
Akageuza majina kwa sababu yale majina yalibeba miungu.
Amen.
Na yalikuwa yanabeba tabia za hiyo miungu.
Amina.
Na yalikuwa yanabeba hatima ya miungu kama hiyo.
Yes.
Na majina hayo hatima zao zilikuwa ni za makufuru.
Amen.
Manake mwisho wa watu wote wanaoabudu miungu ni jehanamu.
Yes.
Mwisho wa maisha ya watu wanaoabudu miungu ni ufukara.
Amen. Amina.
Kuwa na maisha ya mkia badala ya kuwa kichwa.
Amina.
Sasa katika vile vichwa saba vya yule nyoka, nilikwambia kichwa cha kwanza ni cha nani?
Yes.
Yule joka, kichwa cha kwanza ni nani? Lewiathani. Mbarikiwe sana wanangomeni, mko sawa sawa.
Yes.
Hapo mmefanikiwa. Tunaenda ya pili sasa. Ya pili ni nani? Azazeli. Jipigie tena makofi pale. Ya tatu ni nani? Mamoni. Ongeza tena makofi mengine.
Yes.
Ngome ya Yesu Kristo chini ya mbeba maono kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ezekieli anasema kuna bonde aliliona limejaa mifupa nini? Mikavu.
Mafundisho.
Lakini sintaacha kusema ambacho ni ukweli kutoka kwa Yesu.
Amina. Amen.
Miujiza.
Mimi nilikuwa na uvimbe tumboni miaka 5.
Baada ya kadi ya partnership uvimbe umetoweka.
Hakuna kabisa.
Umepotea kabisa.
Kabisa.
Uponyaji.
Baada ya kwenda hospitali mara ya mwisho wakaniambia ini limepona, bandama limepona.
Unabii.
Mkono huu nimekupa.
Yes.
Ndio inaofungua sasa hivi njia zako.
Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Mimi kwa jina naitwa Doris Faluma Kalukwa.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda zangu tatu.
Wa kwanza?
Kwanza, ndani mwangu nilikuwa nasumbuliwa na maajabu, nakuta damu chini, chini ya nani?
Sawa, mwanangu, unakuta ndani ya nyumba yako kuna damu.
Baada ya hapo nikamshirikisha mtoto wangu, watoto zangu hao wanaabudu hapa.
Sawa.
Wakaniletea vifaa vya kiroho.
Baada ya kutumia vifaa vya kiroho nini kimetokea?
Akatokea kuku. Kwanza jioni nikawa naomba usiku, baada wakati wa kwenda kusali ikatokea kitu kikagonga juu ya bati. Asubuhi usiku kwanza nilivyolala nikaota njozi nimeenda kumchoma mtu sindano amekufa mwanamke.
Sawa, sasa tujaribu kuwa na kifupi sasa. Nini kikatokea baada ya hapo sasa?
Asubuhi kuamka nakuta mwenzangu ananiambia kuna kuku amekufa nje.
Kawa amekufa moja kwa moja.
Ndio, baada ya hapo sasa kuna mwanamke ambaye ni mtesi wangu akawa amefariki.
Kakata moto.
Ndio.
Makofi yenye ujazo na vigelegele vizito kwa Yesu. Shuhuda pili.
Shuhuda ya pili, baada ya kutumia vifaa vya kiroho, mwili wa Yesu Kristo na damu, meza ya Bwana, nilitoa vitu kwenye haja ndogo vyeupe vizito, nikawa nimefunguliwa.
Meza ya Bwana. Na ukawa umefunguliwa. Ushuhuda wa tatu.
Ushuhuda wa tatu, nilikuja na mtoto mdogo wangu hapa, alikuwa kichaa kabisa, anakimbia kichaa kabisa, yaani ni muda ameumwa, Ndio alikuwa kichaa.
Kichaa kabisa. Kwa muda gani? Muda mrefu. Akiwa kichaa kabisa.
Basi nikamleta hapa, alikaa hapo mbele.
Ndio.
Sasa mimi nikawa nahofia, nikasema ataleta fujo. Lakini Mungu wa mahali hapa, yule kijana alihudhuria ibada, kama ni kuhudhuria kukimbia, alikuwa anakimbia naomba, na sasa hivi naongea yuko darasani anasoma.
Sawa. Kapona.
Ndio kimekwisha.
Kichaa kimetoweka. Nyanyua tena mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo. Piga tena amina nyingine nzito.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Emeresiana Shirima.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mmoja tu. Nimekuja kumtukuza Mungu kwa kumponya mtoto wangu aliyekuwa amechanganyikiwa
Mtoto wako alikuwa ni kichaa kwa muda gani?
kabisa tangu tarehe 21 ya mwezi wa 6.
Akawa amechanganyikiwa kabisa.
Alianza akiwa kazini, ile anaingia ofisini tu akaanza kuchanganyikiwa na kukimbia.
Na umri gani?
Ana miaka 39 kabisa.
Mtu mzima kabisa, kwamba akawa sasa ni kichaa kukimbia mbio.
Ndio tulikuwa Babati, nikaona sina njia nyingine zaidi ya kumleta kwa kuhani.
Baada sasa ya kumleta kwa kuhani hapa na maombi, nini kimetokea?
Akaanza, tukashukia hapa moja kwa moja, akaanza kuombewa. Tukanunua vifaa vya kiroho,
Mkawa sasa mmechukua vifaa vya kiroho.
tukachukua vifaa vya kiroho, akaanza kutumia.
Sawa.
Alipoanza kutumia akaendelea na maombezi kwa muda wa siku 2 akapona kabisa.
Kichaa kikatoweka kabisa.
Akapona kabisa.
Na yuko mzima kabisa.
Ni mzima kabisa. Na tukaja hapa, baba akamuita, akamwambia kwamba alikuwa wamuue.
Lakini Yesu amemaliza kila kitu, yuko vizuri na amepona kabisa.
Yuko vizuri kabisa kabisa.
Makofi tena mengi na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine nzito.
Kwa jina naitwa Ana Peter.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda 4.
Wa kwanza,
Wa kwanza, Mungu wa madhabahu hii kaniponya kansa.
ulikuwa unasumbuliwa na kansa.
Nilikuwa nasumbuliwa, yani magonjwa yalikuwa yanabadilika badilika
Maana yake hiyo kansa ilikuwa ni kansa ya nini?
kwenye kizazi.
Kansa ya kizazi.
Ndio.
Na imekusumbua kwa muda gani? Hayo matatizo umekuwa nao kwa muda gani?
Tangu nilipoingia kwenye ndoa mwaka 2017.
Toka 2017
Ndio, lakini kansa imekuja kuonekana mwezi wa kwanza.
ulipoenda kucheka kwamba una kansa,
Nilipoenda kupima mara kwanza niliambiwa figo zote zimeharibika.
kwamba uliambiwa figo zote zimeharibika.
Ndio, nikapewa rufaa kwenda Mloganzila, nilikuwa Mwananyamala. Mloganzila akasema figo nzima ila nina uvimbe. Nikafanywa operation. Dokta alivyopasua tumbo akashindwa kutoa uvimbe, akasema kakuta kansa imeenea na mishipa ya damu imeenea, kwa hiyo akinipasua nitakufa.
Kwamba sasa kuna kansa ya kizazi.
Ya kizazi afu imekandamiza utumbo wa haja kubwa. Kwa hiyo akamwita dokta wa utumbo, akasema mkimpasua huyu mnamuua.
Sawa.
Kwa hiyo wakawa wamenitoa utumbo nje, natumia colostomy.
Kwamba sasa ukawa unatumia ile njia ya kuwekwa nani mpira.
Ehe, ambayo bado ninayo. Lakini baada ya wiki 2 kwenda kuchukua majibu, wakasema sina kansa.
Hiyo sasa ni baada ya manake, baada ya hilo tatizo
Operation. Nikasema sina kansa, bado sijaja huku. Wakapima tena kukata nyama kupitia njia ya haja kubwa. Akaitwa mama yangu akasema hatuoni kansa ila ni uvimbe tu na vipelepele. Kwa hiyo nikaanzishiwa kemo miezi 4.
Manake sasa kemo manake ni ya kansa sasa.
Yaani madokta walikuwa wana uhakika, walikuwa kunitibu mpaka wanakaa vikao, wanalikana madokta.
Sawa. Baada sasa ya kuchukua hatua kuja madhabahuni.
Baada ya kuja madhabahuni, baada ya vipimo vya pili, nilihudhuria ibada 2, ya Jumanne na Ijumaa.
Sawa. Na uliweka ulipiga kemo ngapi?
Kemo 4.
Kemo 4.
Ndio. Nikahudhuria hapa ibada 2, maana kuna kuhani nilikuwa naye kule hospitali, ndio aliyenileta mahali hapa.
Sawa.
Kwa hiyo nilipokuja hapa nikahudhuria ibada mbili. Nikaonana, nilipomaliza ibada nikaonana na kuhani Matemu. Akaniambia nenda hospitali mwanangu, maana nilikuwa nimekata tamaa.
Sawa, sasa baada ya maombi,
Nilipofika hospitali baada ya maombi nilifanyia operation, hawakutoa kizazi, hawakutoa figo, maana vyote niliambiwa vitatolewa.
Kwamba uliambiwa kizazi inabidi kitolewe.
Niliambiwa nitatolewa kizazi, nitatolewa figo, nitatolewa utumbo wa haja kubwa, ina maana nitakuwa naendelea kutumia hii nani.
Kwa sababu
Kwa hiyo baada ya operation wakaniambia utumbo haujaharibika, uko vizuri, mwezi wa 8 tutaurudisha sehemu yake. Wakasema figo zote ni nzima.
Ziko nzima zote.
Zote. Wakaniambia kizazi ni kizima, sema wakasema tumetoa mifuko ya mayai, ila nikasema kama Mungu kaniponya
Kwamba na kansa nayo imetoweka. Kwa hiyo utolewe kizazi tena.
Hawakutoa. Baada ya wiki 2 nikaenda kuchukua majibu, akasema sina kansa.
Umepona kabisa.
Ndio.
Wewe nyanyuka kwenye kiti chako hapo ulipo, tukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo. Hapana, piga tena kigelegele, ongeza tena amina nyingine kubwa. Na amekwambia hilo tatizo la kujisaidia kwa huo mfuko, manake sasa wanaenda kurudishia.
Wamesema mwezi wa 8 wanaenda kurudisha. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Umepona kabisa.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina naitwa Ashura Mohamed.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Mwaka 2020 nilijifungua mtoto akakaa siku 2 akafariki. Tangu siku hiyo nikawa natokwa na damu mfululizo kwa miaka 3.
Miaka 3 damu inatoka mfululizo.
Ndio. Nikawa nakuja hapa najiunganisha na ibada za hapa. Siku moja nilikuwa napeleka sadaka ya partnership. Kuhani akaniona. Toka siku hiyo nimepona.
Baada ya kuhani kuona na kuita hapa mbele na kukuombea, ile damu ikakata.
Ikakata kabisa.
Iliyotoka mfululizo kwa miaka 3.
Ndio.
Na mpaka sasa uko mzima kabisa.
Ndio.
Makofi tena mengine makubwa na vigelegele vya kutosha. Ongeza tena amina nzito.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, pressure, kansa.
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.